Nimeona pia baadhi ya matukio mbalimbali likiwemo hili ambalo umelizungumza hapa la kina mama kwenda makaburini. Hili jambo kwa mujibu wa sharia ya dini yetu ya Kiislamu la yajuzu shar'a, kwa maana halifai kisharia, kwa sababu kila jambo lina sheria zake, lina njia zake na lina taratibu zake. Mwanamke anaruhusiwa kutembelea makaburini baada ya kuwa watu walishazika na baada ya kupita muda, kwa sababu ya kukumbuka akhera, kwa sababu almautu mauidha, kwa maana kifo kinatosha kabisa kuwa ni mauidha, yanaweza kumkumbusha mtu, yakamjulisha mtu akafahamu ya kwamba huyu aliyopo sasa hivi hapa kaburini, basi naye alikuwa mzima na mwenye afya kama nilivyo mimi. Maana yake ipo siku nami pia nitaondoka na nitakuwa kama alivyo huyu hivi sasa. Sasa basi, kwa nini mwanamke kwa mujibu wa dini tukufu ya Kiislamu haruhusiwi kwenda makaburini? Zipo sababu nyingi. Miongoni mwa asbabi ni ile huzuni ya mwanamke huwa ni kali zaidi ukilinganisha na huzuni ya mwanamume, na hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mwanamke kwa nini haruhusiwi kwenda makaburini? Haruhusiwi kwenda makaburini kuzika kwa sababu hizi ni taratibu za dini ya Kiislamu imewekwa katika hali za namna hiyo, kwa sababu mwanamke ni mwepesi sana kupatwa na athari za aina mbalimbali. Lakini kadhalika tunataraji yule ambaye anayekwenda kuzikwa baada ya kuwa tumemwosha amekuwa safi, basi tunataraji aende hivyo katika usafi wake. Lakini baadhi ya wanawake pia wanawezekana wasiwe safi kimiili. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo Uislamu ukasema hapana, mwanamke kuzika kwake ni pale kufika nyumbani katika sehemu yenye msiba, hiyo tayari kaishazika, si lazima aende kule makaburini. Makaburini kule atakwenda mwanamume ndio ambaye, na hii ndio maana ikaitwa faradhul kifaya. Tunaposema faradhul kifaya, kwa maana yake ni faradhi inayotosheleza. Kwa mfano, ikitokea mtu amefariki mtaani mathalan, alafu hakupatikana mtu wa kumzika, akakaa vile vile, akaoza, akaharibika mpaka akapotea, basi watu wote wa maeneo yale watapata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hawakumstiri mtu yule. Lakini ikitokea wale watu, kwa maana yule mtu ambaye aliyofariki pale, ikawa kuna mtu mmoja tu ndo ambaye aliosimamia swala hilo akamzika yule akiwa peke yake, basi sakata anil baqin, maana yake hukumu ya hawa watu kupata laana inaondoka pia kwa wale wengine ambao hawakushiriki katika swala la kumzika. Kwa sababu hii inaitwa faradhul kifaya, kwa maana ni faradhi inayotosheleza. Akifanya mtu mmoja, basi watu wote inakuwa imewatosheleza katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mwanamke kuzika kwake ni kufika katika nyumba ya mfiwa au kufika mahala palipowekwa msiba, hapo mwanamke anakuwa amezika. Kwenda makaburini ni kiherehere tu, kwa sababu haimo kwake yeye na wala sheria haimtaki yeye kufanya hivyo, ikiwemo miongoni mwa mambo hayo kuwa na huzuni kali. Lakini kadhalika mwanamke ni mtu anaweza kuamsha hisia kali katika vitu vya namna hiyo. Kwa mfano, akishafika pale makaburini, labda akaleta taswira, huyu alikuwa rafiki yangu, alikuwa hivi na vile, anaweza akapata athari kubwa sana mwanamke kuliko mwanaume. Kwa hali hiyo ndio sheria ikamtaka mwanamke abaki nyumbani, kama kuzungumza au kama kuzika kwake ni pale nyumbani, atakaa, atasoma Qur'ani, atamuombea dua akiwa pale, tayari huyo amezika katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hakuna ulazima wa mwanamke kwenda makaburini. Kwa hiyo yale maneno yanayosemwa labda kuna ubaguzi, hapana, sio ubaguzi, ni kila kitu kinakuwa na taratibu zake. Kwa mfano leo ndugu yangu Bwana Nyundo hapa, hauwezi leo ukachukua tu mavazi ya mwanajeshi umevaa, alafu na wewe tayari unaanza kupita mtaani. Kwa nini? Ukiulizwa unasema kwa nini wale ni wabaguzi? Kwa nini na sisi tusivae mavazi yao? Yana taratibu maalum, kuna njia maalum inatakiwa uzipitie, Ufanye mafunzo maalum, lakini kadhalika ufuzu katika yale mafunzo na uonekane unafaa, ndipo unaweza ukapewa mavazi yale sasa ukaanza kuyavaa katika hali za namna hiyo. Na hivi hivi ndivyo ilivyo katika suala zima la dini yetu, lina taratibu zake. Taratibu ya mwanamke ni kuzika akiwa nyumbani, na taratibu za mwanaume kuzika aende makaburini katika hali za namna hiyo. Huo ndo mambo jinsi yalivyo katika hali hizo. Kwa hiyo sio ubaguzi wala nini, ni hali ya kawaida tu katika zile sharti zake na sharia zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sasa kwa hiki ambacho kimetokea ama kwa wale ambao walikwenda makaburini, whether kwamba wanafahamu dini ama wafahamu, hukumu yake ni nini, ama kipi sasa kifanyike, ama kipi ambapo wafanye, ama toba gani ambao wanatakiwa ifanye hasa?
Naam. Katika wale ambao wamekwenda makaburini pale kuna magrupu mawili. Kuna wale ambao wamekwenda kwa kufata mkumbo tu, kuona wenzao wanakwenda na wao wakaamua kwenda. Lakini kuna wale ambao walikwenda hali ya kuwa wanajua kabisa kwamba ni makosa haya, lakini wamefanya. Na kuna wale ambao hawajui kabisa, wao wamekwenda kwa sababu hawajui. Kwa mujibu wa sheria wamefanya makosa, na makosa haya hayamwajibishi mtu kuwa labda kwa makosa haya hayamwajibishi mtu kuwa labda amefanya jambo zito sana, la, bali ni makosa ya kawaida tu. Kwa hiyo ni mtu kukaa kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni makosa ya kawaida. Yani hayamwajibishi kuwa mtu ametoka katika Uislamu mathalan, au hayamwajibishi kuwa ana malipo mazito makubwa, yaani ana adhabu kali. Hapana, bali ni makosa ya kawaida ambapo sisi tunawashauri wasiarejee tena makosa hayo, lakini kadhalika wamuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hayo na mengine mengi tu katika makosa katika hali za namna hiyo.
Sawa, nimejaribu kupitia baadhi ya komenti.
Naam.
Kuna shehe naye alizungumza kuweza kuambia wale wanawake ambao wamekwenda ni makosa ambayo wameyafanya. Kuna mtu anasema kwamba Waislamu ni wabaguzi sana. Hawataki wanawake waende makaburini hata kwenye misikiti sometimes, ama wakati mwingine unakuta hakuna nafasi za wanawake.
Sahihi.
Hii mtu kama huyu akiongea kauli kama hii tunamwambiaje?
Naam. Sisi tunamwambia hivi, Uislamu haujafanya ubaguzi, bali kunakuwa kuna taratibu ambazo zilizowekwa, na hata ile misikiti ambayo inaonekana hakuna sehemu za wanawake, maana yake misikiti ile haikuwekwa tu kizuizi cha yani kwamba hapa ni kwa wanawake, hapa ni kwa wanaume, lakini isipokuwa zile safu za mwishoni huku huwa ni safu za wanawake, kwa sababu hata kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam msikiti wake ulikuwa hauna pazia, ilikuwa safu za wanaume, alafu zinakuja safu za watoto, alafu zinakuja safu za wanawake. Kwa hiyo mwanamke hakatazwi kwenda msikitini, lakini kadhalika mwanamke amewekewa sheria kwenda makaburini. Kwa hiyo wakati ule wa huzuni bado kali, mwanamke haruhusiwi kwenda kaburini, kwa sababu hii inaweza kuamsha hisia mbaya sana kwa mwanamke. Mwanamke ni mtu dhaifu katika suala hilo. Lakini baada ya kupita masiku kadhaa, huzuni ile imepoa, mwanamke anaruhusiwa kuzuru makaburi, akatembelee makaburi, akawaombee dua wapenzi wake, vipenzi vyake ambao wameondoka katika dunia hii. Anaruhusiwa mwanamke katika hilo. Lakini wakati ule wa huzuni kali, mwanamke ameambiwa akae nyumbani, na hii ni kwa sababu ya kumnusuru mwenyewe, ye mwenyewe mwanamke, ni kwa usalama wake yeye mwenyewe katika hali za namna hiyo. Unajua, katika mujitamaa wa watu na katika maeneo kama yale yanakuwa na mambo mengi sana, na miili ya kina dada na kina mama mara nyingi sana inakuwa ni dhaifu sana kuweza kufikiwa na jambo lolote katika majambo ya ajabu ajabu na mambo mabaya. Kwa Uislamu bado unalinda nidhamu yao, bado unalinda afya zao, bado unawalinda miili yao pia kwa kuambia wabaki nyumbani, hasa katika nyakati zile za huzuni kali kabisa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hapa hakuna kusema kwamba kuna ubaguzi fulani. Hapana, hakuna ubaguzi, bali hizi ni taratibu tena zilizokuwa nzuri kabisa na zinamlinda mwanamke mwenyewe katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hakuna tatizo katika hilo.
Shehe, tukiachana hili la makaburi, kuna kitu kingine ambacho kilikuwa akijakaa sawa.
Naam.
Kulikuwa kuna malalamiko hasa ni majirani na baadhi ya marafiki ambao walikuja kunako msiba wa Dida. Wengi walikuwa walizoea ile kwamba mtu akifariki anapelekwa nyumbani kama kumwaga. Sina uhakika kama Waislamu ipo au ni Ukristo peke yao. Lakini wale walikuwa wanalalamika mwili ulikuwa hospitali, baada ya kutoka hospitali ukapelekwa msikitini, alafu ukapelekwa moja kwa moja makaburini. Kwa nini hujaja nyumbani? Hebu tuambie kwenye dini hapa kuna sehemu ambapo inatakiwa mtu akifariki aletwe nyumbani walau watu waone mwili ama jeneza?
Hizi ni mila. Yaani kuna watu ambao wamezoea hivyo Kwa maana mtu akifariki ni lazima kabla hajazikwa aletwe pale nyumbani, sio sheria hii, ni mila tu, watu wamezoea hivyo. Lakini sasa kuletwa nyumbani kuna tarajia vile vile, kuna tarajia yani hali ya mwili la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna tarajia na wanandugu wenyewe wametakaje katika suala hilo. Hili jambo la pili. Lakini jambo la tatu, sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia vitu vitatu vifanyiwe haraka sana. Jambo la kwanza, mtu akitaka kuslimu haitakiwi kumwambia subiri, hapo hapo inatakiwa asilimishwe tu. Na jambo la pili, mtu akifariki inatakiwa haraka awai kuzikwa. Na jambo la tatu, mtu akiwa anataka kuoa ozeshwe tu haraka haraka, sisubirishwe katika hali za namna hiyo. Sasa inawezekana wana ndugu wao ndio ambao waliokubaliana kwamba mwili wa dada yetu Dida utoke hospitali mathalan uje moja kwa moja msikitini uswaliwe pale, kisha watu waende kuzika, kwa sababu sidhani kama watu wanaweza kujichukulia maamuzi yao bila ndugu kuwa wamelipitisha hilo katika hilo. Kama ndugu wamelipitisha hilo, basi haya ni matakwa ya ndugu ambao wa ndugu yao ambaye amewaondokea. Kwa hiyo hakuna tatizo katika hilo. Alafu sisi katika Uislamu suala la kuaga, kusema anawekwa mtu hapo watu wanapita wanaaga, ile hakuna katika dini yetu tukufu ya Kiislamu, kwa sababu ile inaitwa at-ta'zir, ni kama kumwadhiri yule mtu, kwa kuwa wakati huo hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo inatakiwa jambo la msingi kabisa, mtu baada ya kufa inatakiwa haki zake za msingi ni zifuatazo. Haki ya kwanza ya msingi, mtu baada ya kufa aoshwe, kisha baada ya hapo avishwe sanda, na kisha baada ya hapo azikwe. Hiyo ndo haki ya msingi ya mtu ambaye aliyekufa: aoshwe, avishe sanda na kisha azikwe. Na haya yote yametimia kwa dada Dida. Kwa kuwa yametimia haya kwa dada Khadija, maana yake tayari yani uzikaji umetimia katika hali iliyokuwa sawa sawa, na familia naamini kabisa itakuwa imeridhia ule utaratibu namna ambavyo ulivyokwenda. Kwa hiyo wale marafiki kupiga kelele naona kama ni udogo na uchache tu wa maarifa ya dini, ndio maana wamefanya hivi. Lakini wao pale walipofika tayari washazika. Kwa maana kitendo cha kufika nyumbani kwenye msiba, wewe unahesabiwa tayari una malipo yako ya thawabu kwamba umekwenda kumzika ndugu yako, khalas, habari imekwisha. Kwa hiyo makaburini wacheni wanaume na mfano wa hayo, na mambo yanakwenda katika hali kwa sasa. Kwa hiyo si lazima kisheria kwamba lazima aletwe, ili akishaletwa hapo watu wakiona lile jeneza lake eti ndio waamini kafa.
Wengine wanasema kwamba hajafa, mnatutania.
Hapana, ile mimi naweza kusema ile hajafa mnatutania, ile ni maneno ya uchungu tu baada ya kuondokewa. Ni maneno ya uchungu baada ya kuondokewa. Mtu anaweza kutamka maneno ya aina yoyote, lakini baadaye mwenyewe akikaa anaweza akatafakari akaona, hivi pale mimi nimesema nini? Sikuwa sawa katika niliyoyasema. Kwa hiyo mara nyingi katika hali za namna hii hao watu huwa wanasamehewa, kwa sababu inawezekana ni jazba ya uchungu wa kuondokewa. Hajafa, anasema mtu hajafa wakati anaona jeneza na anaona kabisa watu wanakwenda kuzika, yeye anasema bado hajafa. Ile ni ishara inaonyesha mapenzi yake kwa mtu yule alikuwa ni ya kiwango gani. Kwa hali hii hapa huwa hachukuliwi hukumu huyu mtu, huwa anatulia, anasubiriwa kwanza apoe ile jazba. Ile jazba ikishapoa, hata yeye mwenyewe tu akikaa akitafakari ataona hapa sikufanya sawa sawa, mwenyewe tu katika hali za. Kwa hiyo hapa huwa hahukumiwi haraka haraka katika hali za namna hiyo, anaachwa kwanza, kwa sababu hujui mapenzi yake kwa mtu aliyeondoka yalikuwa ya kiwango gani. Unajua mapenzi ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo insha Allah, mimi ninachosema tu ni watu wawe na subra katika wakati huu mgumu, na ni vizuri sana kuomba dua, Allahumma la tahrimna ajrahu, ewe Mwenyezi Mungu usitunyime malipo yake huyu mauti baada ya kuondoka, wala taftinna ba'dahu, na wala usituletee fitna baada yake. Baada ya kuwa yeye kaondoka, watu wakasema hapana, hajafa huyu, huyu kauawa, huyu inatakiwa tukapige ramli mahala tuweze kubaini kafa kweli au imekuwa. Wala taftinna ba'dahu, wala usitufitinishe baada yake yeye kuwa kaondoka. Waghfir lana walaha, na utusamehe sisi pamoja naye katika hali za namna hii. Hii ndiyo dua ambayo tumefundishwa sana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumefundishwa sana hii dua kwa sababu gani?
Kuna makosa madogo madogo yanaweza kujitokeza katika misiba kama vile haya ambayo yametokeza. Allahumma la tahrimna ajra, e Mwenyezi Mungu usitunyime malipo yake, wala taftinna baada, wala usitupe fitna baada yake, waghfir lana walaha, na utusamehe sisi pamoja naye. Manake kuna makosa madogo madogo yanaweza kufanyika, ndio maana tunaanza kuomba msamaha sisi wenyewe na tunamuombea msamaha mauti wetu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo wale waliosema hajafa si hali ya kawaida, hajafa huyu kwa kuwa hatukumuona hajafa, ni mapenzi yao tu kwa mpendwa wao ambaye aliowaondoka. Kwa hiyo sidhani kama haya ni makosa kisheria, ni mambo ambayo yanajitokeza sana katika sehemu za namna hiyo. Naam, naam.
Sawa, tumalizie labda ni siku mbili tayari zimeshatimia tangu tuweze kumweka kwenye nyumba yake milele.
Sahihi.
Kipi ambacho kifanyike kwa ndugu jamaa na marafiki kuhakikisha kwamba mpendwa wao anaishi salama kule alipo?
Sahihi. Jambo la kwanza ni watu kutokuwa na tuhuma kwanza. Kumtuhumu labda kwa muonekano wake, watu labda wakahisi kwa muonekano huu inawezekana akawa huyu ni mtu muovu. Swala la uovu au wema sio la mwanadamu, ni lake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio anajua uovu wake au wema wake. Kwa sababu ule muonekano, kumewahi kutokea mkasa mmoja, nataka niuseme kidogo, alafu tujaribu kutafakari kwa kina. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Abu Nawas Ashairu al-Abbas. Huyu Abu Nawas yeye ni mshairi, taalamu wa mashairi katika kabila la Banu Abbas. Qila, imesemekana innahu kana mashhuran bilfisqi. Huyu Abu Nawas alikuwa mashuhuri sana, anatambulika sana kwa ufuska. Alikuwa anafanya sana mambo ya ufuska walmujun, na mambo ya ovyo ovyo yale ya ajabu ajabu, alikuwa ndio anatambulika sana. Wa shurbil khamri, na alikuwa sana anakunywa pombe, yani anatambulika hivyo. Hatta luqiba bi shairi al-khumara, mpaka akapewa jina aka ya kwamba ni mshairi mlevi, akaitwa hivyo katika hali za namna hiyo. Miongoni mwa mashairi yake alisema mashairi magumu kidogo, mabaya, yanakera. Alisema hivi: da'il masajida lilubadi yaskunuha watuf bina hawla alkhumari liyusqina ma qala rabbuka wailun lilladhina sakiru walakinahu qala wailun lilmusallina. Huyu bana siku moja alisema waache watu wanaokwenda misikitini kwenda kufanya ibada zao, waende huko wakafanya ibada zao, lakini na utuache sisi ambao tunaokunywa pombe, acha tunywe kwa namna tunavyoweza katika hali za namna hiyo. Kwa nini? Akasema ma qala rabbuka wailu lilladhina sakiru, kwa sababu Mola wako hajawahi kusema hata siku moja adhabu kali kwa walevi. Mungu hakusema hivyo. Walakinahu qala wailun lilmusallin, lakini Mungu amesema adhabu kali kwa wanaosali. Huyu bwana mashairi yake hayo katika hali za namna hiyo, kwamba Mungu hajawahi kusema adhabu kwa walevi, bali anasema adhabu kwa wanaosali katika hali za namna hiyo. Sasa aliposema mashairi haya alikuwa katika utawala wa mfalme Haruna Rashid. Hii ni Iraqi sasa tunaizungumzia, Baghdad hiyo. Haruna Rashid akachukia sana baada ya kusikia mashairi ya huyu bwana mkubwa Abu Nawas katika hali za namna hiyo, na akawa anakusudia amkate kichwa liasharihi, kutokana na mashairi yake almajina ambayo ya kipuuzi kabisa. Faqal, mtu mmoja akamwambia Haruna Rashid, akamwambia ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waaminio, ashuara yaquluna ma la yafalun, siku zote washairi hawa huwa wanasema yale wasioyafanya. Na ndio tunaona hata wanamuziki mara nyingi wako hivyo. Utaona anamuimbia mwanamke, anamwambia kwamba wewe ndio wa mwanzo na mwisho, wewe ndio nakupenda sana, kesho ana mwanamke mwingine. Sasa unashangaa hawa watu namna gani? Washairi ndivyo jinsi walivyo, wana tabia ya kusema yale ambayo hawafanyi katika hali za namna hiyo. Haya, fa'fu anhu, yule bwana akamuombea, akamwache tu huyu bwana, hawa ana tabia ya kusema yale ambayo hawafanyi, kwa hiyo achana naye tu, kuna haja ya kumkata kichwa huyu. Sasa huyu bwana akawa amemwacha yule bwana, akaendelea na mambo yake. Walamma mata, ukalipofikia wakati wake wa kufa, sasa yule mshairi aliotoa mashairi haya, lam yaruddu al-Imamu Shafi'i an yusalli, lam yarudda al-Imamu Shafi'i an yusalli alayhi. Imamu Shafi'i hakutaka kwenda kumsalia. Unaona hapa, baada ya kufa kwake Imam Shafi'i alikataa kwenda kumsalia. Sasa waindama ghusila, wakati watu wanamuandaa ili kumuosha yule bwana, wajadu bimalabisi hadhihi alabyat, wakakuta katika nguo zake kuna beti hizi kaandika yule bwana Katika nguo zake kaandika beti hizi, anasema ya rabbi in adhumat dhunubi kathratan faqad alimtu bi anna afwaka a'dham. Anasema e Mola wangu, ikiwa kama madhambi yangu mimi ni makubwa mno, mengi sana na makubwa mno, faqad alimtu, basi mimi nimefahamu, anna afwaka, ya kwamba msamaha wako we Mwenyezi Mungu a'dham, ni mkubwa zaidi kuliko haya madhambi yangu nilokuwa nayo mimi. Ikiwa kama madhambi yangu ni mengi, mimi najua Mola wangu msamaha wako ni mkubwa kuliko haya madhambi ninayoyafanya mimi. Kisha akasema in kana la yarjuka illa muhsinun fabiman yaludhu wa yastajiru almujrimu, ikiwa basi kwako wewe Mola wangu anayetarajiwa kwako ni yule anayefanya mema tu, sisi waovu twende kwa nani ili atusamehe? Kama kwako Mola wangu ni kwa wafanya wema tu, haya sisi waovu tunaenda kwa nani sasa Mola wangu? Sikiza maneno alivyokuwa magumu hayo, maneno mazito kabisa, tena magumu mno. Kisha akasema ad'uka rabbi kama amarta tadarrua fa idha radadta yadi faman dha yarhamu. Akasema nakuomba e Mola wangu kama ulivyotuamrisha, hali ya kuwa nanyenyekea, na pindi ambapo utapokataa maombi yangu Mola wangu, mimi nende kwa nani sasa? Maneno anasema yule ambaye alikuwa mtu mfasiki, muovu, mnywa pombe, mfanya maovu ya kila namna. Maneno haya yameandikwa katika nguo yake, wanakwenda kumuosha, wanakuta maneno haya yako katika nguo yake. Kisha akasema mali ilaika wasilatun illa raja, sina mimi yoyote ambaye atakayenifikisha kwako ila matarajio yangu, mimi natarajia mazuri kutoka kwako Mola wangu. Akasema wajamilu atfika thumma inni muslim, najua uzuri wa msamaha wako Mola wangu, na kisha pamoja na yote hayo bado mimi ni Muislamu, nimefanya kweli maasi, madhambi ya kila namna, lakini bado mimi ni Muislamu katika hali za namna hiyo. Haya maneno yamekutwa katika nguo zake. Baada ya kukutwa yale maneno katika nguo zake, basi watu wakayachukua yale wakampelekea Imam Shafi'i. Falamma qara'aha al-Imamu Shafi'i, Imam Shafi'i alipoyasoma tu yale maneno, baka bukaan shadidan, akaanza kulia kilio kikubwa. Waqama bisalati alayhi, akasimama akawakusanya watu akawaambia twendeni tukamswalie mtu fulani, yule ambaye mwanzo alikataa kumswalia. Kisha baada ya kuyaona maneno haya akawakusanya watu akawaambia haraka sana, twendeni tukamswalie yule mtu fulani, katika hali za namna hiyo. Basi watu wakaenda wakamswalia yule bwana mkubwa. Baada ya kumswalia wakamuuliza swali Imam Shafi'i, mwanzoni umekataa kumswalia, sasa hivi unatuamrisha twende tukamswalie, kuna nini hapa? Imam Shafi'i akasema, katika mambo ya msingi ambayo niliojifunza baada ya kuyaona maneno yake ni kwamba siku zote tuache hukumu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ndo ambaye anajua ghaibu yaliyojificha katika vifua vya watu, na sio sisi ambao tunaweza tukajua ghaibu ya yale yaliyojificha katika vifua vya watu. Huyu mtu alionekana ni muovu, lakini kumbe kuna nyakati moyo wake na nafsi yake inarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo hatutakiwi kumjaji mtu kwa mtazamo wake, kwa namna ambavyo tunavyomuona, bali ni vizuri kumpa mauidha kwa njia nzuri, kwa lugha nzuri, lakini kwa upole na utaratibu na hikma na busara, ili yale anayoyadhihirisha basi angalau ayafiche fiche katika hali za namna hiyo. Inawezekana akawa tunamuona katika sura ya nje ni mtu muovu, lakini kumbe katika picha ya ndani akawa ni mtu mwema katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo jambo ambalo naweza nikawahusia ndugu zangu, jamaa, ndugu, marafiki na wengine wengi ambao tuna tabia ya kujaji watu kwa muonekano, ili jambo tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo anajua uhalisia kabisa wa mambo jinsi ulivyo, na huyo muhusika mwenyewe anajua uhalisia wa mambo jinsi ulivyo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo inshallah tumuombe sana dua, lakini kadhalika nasi tuombe mwisho mwema, kwa sababu unapokuwa ukisema fulani huyu kwa matendo haya huyu motoni, we ni nani wa kuhukumu katika hali za namna hiyo? Bwana mkubwa, kuna mmoja katika wanavyuoni anaitwa Abu Hamid Muhammadul Ghazal. Yeye aliwahi kuulizwa swali moja, alafu akajibu kibabe sana, alafu watu walichokuwa wanatarajia atajibu sivyo alivyojibu. Kuna mtu mmoja amewahi kumuuliza Abu Hamid Muhammadul Ghazal, Imamul Ghazal, akamuuliza Nini hukumu ya mtu ambaye anayeacha swala kwa makusudi? Makusudi kabisa, kaamua tu, anasikia muadhin wanaadhini na haendi msikitini, makusudi kabisa ameamua kuacha. Basi alipouliza, muulizaji alikuwa anataraji kwamba majibu yatakuja, akatwe kichwa au achukuliwe apigwe bakora mbele za watu au atengwe na mfano, alitarajia hivyo. Basi al-Imamu Abu Hamid Imamu al-Ghazali alichofanya alisema, khudhuhu fadhhabu bihi ila al-masjid, mchukueni huyo mtu mpelekeni msikitini tu basi, habari imeishia hapo. Wakasema inakuwaje hizi habari? Akasema naam, kun da'iyan wala takun qadiya. Siku zote jitahidi sana kuwa ni mtu unayelingania watu, usiwe mtu unayehukumu hukumu, sababu swala la hukumu sio lako. Hukumu ni yeye Mwenyezi Mungu ndo anahukumu. Wewe swala la hukumu si lako. Wewe mlinganie tu mtu, muelekeze uzuri wa kufanya matendo mema, muelekeze ubaya wa kufanya matendo mabaya, tena kwa lugha nyepesi, lugha nzuri, lugha yani, uwe ni mtu laini kwa watu katika hali za namna hiyo. Ndio mambo jinsi yanakwenda katika hali za namna hiyo. Na hata alipoambiwa Nabii Musa na Harun waende kwa Firauni, waliambiwa waqula lahu qawlan layina, mkifika kwake ongeeni naye kwa maneno laini, sio maneno makali tu, we mtu wa motoni. Bana, unapata wapi haya mambo? We nani mpaka unahukumu hukumu watu katika hali za namna hiyo? Cha msingi tumuombe Mwenyezi Mungu mwisho mwema, kwa sababu hujui kesho yako utakuwaje. Leo inawezekana ukawa unataalaki na masaji na misikiti lakini kesho tukakuta ni mtu wa hovyo kuliko unavyofikiria. Na yule ambaye alikuwa anaonekana mtu wa hovyo, inawezekana tukamkuta kuwa ni mtu bora kuliko jinsi ambavyo ulivyokuwa ukifikiria. Kwa hiyo tusitazame mambo kwa mtazamo wa nje.
Sheikh, nakushukuru sana.
Asante, shukran.
Bwana, ni maneno haya mafupi na matamu na shehe wangu hapa, Sheikh Diwani. Tumezungumza mengi kuhusiana na kifo cha dada yetu Hadija Shaibu almaarufu kama Dida Shaibu. Mfuatilie kunako mitandao ya kijamii, Instagram anapatikana jina hilo hilo la Hussein Diwani, ndio Yusuf Diwani. TikTok jina hilo hilo Yusuf Diwani, na YouTube ana akaunti yake, nenda kamsubscribe ukatazame video nyingi zenye mafundisho mbalimbali. Lakini nikwambie kwa yote ambayo tumeyazungumza kuhusiana na hii mada ambayo tumeiweka hapa, usisahau kuacha komenti yako. Kama kuna mambo ambayo shehe wangu amezungumza hujayapenda, mimi nimwombee radhi, msamehe, yeye ni binadamu. Lakini kama kuna vitu ambavyo vimekukosha, amezungumza vile ambavyo wewe ulitamani azungumze hivyo, mwagie maua yake kwenye comment hapo, tuambie kile ambacho unahisi ni kizuri zaidi kwa ambacho amekizungumza. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu, basi usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Till next time.